Inonga wanafanya nini pale? Ah, kumbe Inonga anamwambia kwamba jikaze bwana mwenzio, nimeitwa timu ya taifa, acha ujinga. Utani tu huo. Sikia vitu serious sasa wewe. Ah.
Taarifa nzima na nzuri ni kuhusiana na kocha Milutin Sredojevic ambaye maarufu anafahamika kama Micho, naye alikuwepo katika dimba la Mkapa na mwisho wa siku alikuwa na mengi ya kuzungumza, akimzungumzia mchezaji ambaye ni Mganda, hapa namzungumzia Khalid Aucho, lakini akagusia pia akisema mchezaji wake bora alikuwa ni Aziz Ki katika mchezo wa dabi uliochezwa katika dimba la Mkapa. Na katika ukanda wa CECAFA pia anazungumzia ubora wa ligi ya Tanzania na ubora wa dabi ya Simba na Yanga, lakini tabia za Simba na Yanga, uvaaji wa jezi na lakini mahusiano ya nje ya uwanja pia aliyazungumza Micho.
Boss, I have already told, I have told enough.
Tumsikilize jinsi ambavyo aliweza kuzungumza.
I have come to visit my family. Yanga is my family. And visiting my family, I'm happy that we got a performance and result today. Fire of Tanzania and Tanzanians and two teams on the field where Tanzania becomes standstill moment when the game is starting. You are dividing yourself on yellow and green against red and white. And after the match, all of you, you become brothers, sisters, and all of you go back to be Tanzanians. So this is the beauty of this football match. Two countries in CECAFA leading with passion, and those are Tanzania and Sudan. Khalid Aucho is a pillar of Yanga football team and showing that he's one of the best midfielders in African football. Of course, I will look to Stephane Aziz Ki with not only free kick but overall performance from the first minute game started. He showed the most desire, the most energy and the most quality.